Ziko sababu nyingi zinazomfanya kijana kushindwa kufikia ndoto zake, lakini hofu imekuwa ni moja ya sababu ambayo imekuwa haizungumzwi mara nyingi sana katika sababu zinazochangia kijana kushindwa kufikia malengo yake. Jina langu naitwa Sarafina Senara na hii ni Kijiweni Leo ndani ya UoI TV. Na leo tunazungumzia mada inasema vijana wengi wameshindwa kufikia ndoto zao kwa sababu ya kuwa na hofu. Je, nini kiini cha tatizo hili? Na hii ni Kijiweni Leo, tuko na wanakijiwe, lakini pia tuko na mgeni wetu ambaye tutapata kuzungumza mambo mengi ambayo utapata kuyafahamu. Nikusihi tu uendelee kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka pale tutakapofikia tamati ya kipindi hiki cha Kijiweni Leo. Utapata kufahamu mengi zaidi kuhusiana na swala la hofu kwa vijana na masuala mazima yanayohusiana na chanzo cha kufikia ndoto zao. Karibu sana mgeni wetu.
Asante sana.
Kwanza tungependa ujitambulishe ili na mtazamaji apate kukufahamu vizuri.
Ya, kwa majina naitwa Baraka Tumsime Mshobozi, ni psychologist na specialize kwenye sayansi ya psychology. Asante.
Sawa, huyu ni Baraka, ni mtaalamu wa saikolojia kutoka Chuo Kikuu cha Iringa. Tutakuwa naye lakini pia tutakuwa na wanakijiwe, utapata kufahamu mengi zaidi. Jina langu ni Sarafina Senara, karibu. Leo tunazungumzia swala zima la hofu hasa kwa vijana, na hofu imekuwa ni moja ya sababu ambayo pengine imeweza kuchangia vijana wengi kushindwa kufikia malengo yao.
Ndio.
Sasa kama mtaalamu wa saikolojia unazungumziaje swala la hofu hasa kwa upande wa vijana?
Okay. Kama ambavyo umezungumza suala la hofu, kwanza ningependa kueleza hofu ni nini. Hofu ni hisia, yaani hofu ni hisia ambazo kila mtu anazo, japo zikizidi huleta madhara, lakini ni hisia zinazotengenezwa na wazo ambalo linaonyesha kuwepo kwa hatari ama kuwepo kwa matokeo yasiyokuwa mazuri ama kuwepo kwa hali ya kutokufikia malengo. Na hizi hisia kama nilivyosema zinatengenezwa na wazo ambalo linakuwepo kwanza, na zinakuwa si hisia nzuri zaidi. Sasa tunapozungumza kwa vijana, vijana wana mambo mengi sana ambayo wanakuwa wanayatarajia yatokee, ambayo yanaweza kusababisha wawe na hofu.
Ndio.
Tunajua vijana ama wakati wa ujana ndipo unakuta mtu anajipanga kuingia kwenye mahusiano, ndipo unapokuta mtu anajipanga kutengeneza uchumi uwe mzuri, ndipo mtu anajipanga apate kazi anayoitarajia baadaye, ndipo mtu anajipanga awe na familia nzuri baadaye, ndipo mtu anajipanga namna gani ya kuishi maisha ya standard aliyokuwa anaitarajia. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikazalisha hofu kwa kijana, kwa sababu kijana anakuwa na matarajio makubwa ambayo bado hayajakamilishwa, tofauti na mzee na mtoto mdogo.
Sawa, tutarudi tena kwako Mr. Baraka, lakini turudi kwa wanakijiwe na wao wanafahamu kwamba wanauelewa juu ya swala zima la hofu. Kaka pale, karibu.
Kwa majina anaitwa Musa Mgeveke. Ukizungumzia swala la hofu ni hali ya kuogopa jambo fulani ambalo ni hatari, ambalo linaweza likatokea baadaye.
Sawa, kaka pale amesema swala la hofu ni kitu ambacho kinaweza kutokea baadaye, kuwa na wasiwasi. Sasa turudi upande huu. Kaka pale, karibu.
Kwa majina naitwa Hilali Ahmed Gavana. Mimi kwa upande wangu ninavyoelewa kuhusu swala la hofu. Hofu huwa inatokana na kitu kwamba kwanza unajitengenezea mwenyewe, ni kuogopa sawa, lakini hatuwezi tukasema hofu muda wote kwamba ni swala la hatari. Hapana, ila isipokuwa hofu huwa anaitengeneza mtu yeye mwenyewe kutokana na zile influence emotional ambazo anakuwa anazo wakati ule pale. Kwa sababu ukizungumzia ni swala la hofu, linaweza likawa linatokana na swala la psychological, muda mwingine kwamba ni yeye mwenyewe mtu binafsi anafikiria nini kuhusiana na jambo fulani, lakini pia huwa kuna kitu kama environmental factor kwamba inaweza ni sababu za kimazingira tu, mazingira yaliyokuwepo pale, je, ni mazingira ya aina gani, na je anachotaka kukifanya pale anaweza akakifanikisha au asikifanikishe. Kwa hiyo hofu huwa inakuja kwa mtu kutokana na njia kama hizo hapo mbili. Inawezekana kwa psychological mtu tayari anaanza kuogopa, mfano anaweza kawa na kitu fulani kwenda kupresent au kufanya kitu fulani kingine ambacho ni katika publication matter, lakini akawa anashindwa kutokana na saikolojia yake ambayo ndio nini imeweza kumpelekea. Yaani kama ni fear, ni kuogopa kwamba lile jambo hawezi kulifanikisha kwa wakati au hawezi kulifanikisha likiwa katika proper ways. Lakini pia katika swala la kimazingira inaweza ikawa kutokana na mazingira aliyokuwepo mtu yanaweza yakamtia hofu pia, kwa sababu mazingira yanachangia pia mtu kuwa na hofu. Anaweza katika mazingira ambayo sio mazingira, yani sio familia kwake yeye na kitu ambacho anataka kukifanya. Kwa hiyo
Kaka pale amegusia maana ya hofu, lakini pia na sababu chache kutokana na suala zima la hofu. Sasa turudi kwako Mr. Baraka.
Ndio.
Je, unahisi ni nini chanzo hasa cha tatizo hili la hofu hasa kwa vijana wengi mpaka tunashindwa kufikia basi ndoto zetu?
Okay, katika system ya kitaalamu tunapokuwa tunaangalia, tunaweza tukaangalia kama mitazamo zaidi ya saba. Kumbwe na hofu ama apate hizi hisia ambazo nimezungumza zinatokana na wazo la kuona hatari ama hali ya kutokamilisha jambo ama kuona hali ya matokeo kutokuwa mazuri kwenye kile kitu anachotaka kukifanya. Kwa mtazamo wa kwanza ambao naweza nikazungumzia unaitwa capability perspective. Huu ni mtazamo wa kiuwezo. Yaani kwa mfano kijana tuseme, kwa kijana ambaye anatarajia labda tuseme kuanzisha labda project fulani, anapojikuta kwamba kwa mfano katika kuanzisha ile project wanamhitaji awe na vyeti vya bachelor, lakini yeye akajikuta ana cheti cha certificate, automatically anavyoanza kuona hiyo tu, kwa kukosa uwezo huo, anaanza kuona kwamba atashindwa kukamilisha hiyo project kwa wakati unaotakiwa. Kwa hiyo ile hofu, zile hisia zitaanza kuzaliwa kumuonesha kwamba hii project haiwezekani isifanye nini, isifanikiwe, kulingana na huu uwezo ulionao haukuruhusu kwenda kufanikiwa kufanya hiyo project. Lakini mtazamo mwingine wa pili ni monetary perspective. Huu ni mtazamo wa pesa. Kwa mfano kwenye system ya relationship tunajua kuna kwenye kila culture kuna namna ya kutoa bride price, tunasema tunaweza tukasema mahali, sawa eh? Tufanye kijana amempenda binti ambaye anaona huyu wanaweza wakajenga maisha pamoja, kwa sababu kijana hiyo ni kazi yake pia kutengeneza mahusiano mazuri ya kumpeleka kwenye familia, lakini anajikuta labda amekwenda kuulizia bride price, ameambiwa milioni 10 wakati yeye hata 100,000 hana. Kwa hiyo mpaka hapo kuna hofu itazaliwa ya ghafla kwamba huyu mtu nitafanya nini, nitamkosa. Kwa hiyo itatokea kwenye shida ya kutokuwa na pesa ya kuweza kukamilisha kile kitu. Lakini pia tuna mtazamo mwingine ambao ni participatory perspective. Huu ni mtazamo shirikishi wa kushirikishwa kwenye jambo. Kwa mfano kwa wanafunzi ambao wako vyuoni, kuna wakati ambapo kila mtu ana ile tunasema group assignment, na group assignment inakuwa inawahusisha wote, na baadaye mnakwenda kufanya presentation, si ndio? Sasa tuseme presentation imefanyika kwenye group, alafu inabidi iwe presented Jumatatu wakati imefanyika Ijumaa, alafu huyu mtu akuhusishwa kwenye hii presentation kuifanya, asubuhi akaja darasani na mwalimu akasema kila mmoja atapresent kazi hii. Automatically yule mtu atakapokuwa, hisia hizo zitafanya nini? Zitatokea, kwa sababu anajua hakuhusika na cha kusema hatakuwa nacho. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo pia ya participatory perspective. Lakini tuna kitu ambacho tunaita social exclusion perspective. Yaani hii ni hofu ama hapa hii ni aina ya hofu ambayo huzaliwa kwenye eneo ambalo mtu anaona hana mwingine wa kumsaidia kufikia mahali fulani. Kwa mfano jiulize, mnakwenda kwenye interview, alafu mtu anakuambia bosi aliyeko pale ni kaka yangu, alafu anakuambia hata secretary ni dada yangu. Automatically na wanahitaji mtu mmoja na mmeenda wawili. Mpaka hapo hata kama utakuwa kwenye gari, hofu itafanya nini? Itazaliwa automatically kwa sababu ni kitu ambacho kimetokea. Lakini tunakuja pia mtazamo mwingine ambao tunasema ni behavioral perspective. Hii ni ile hali ya mtu anapojikuta yuko kwenye mazingira sasa ambayo ndio yanazaa hizi hisia. Kwa mfano, tuchukulie mtu ambaye anaona amefikia miaka 29 kwenda mpaka 30 na anaona wale watu waliokuwa wanawahitaji kuingia nao kwenye mahusiano, anaona kwamba wote wanaanza kupukutika. Automatically kuna hofu itazaliwa kulingana na yale mazingira ya kumwambia kwamba unaona sasa yawezekana usiolewe hapa. Kwa hiyo automatically ile hofu itafanya nini? Itazaliwa. Lakini pia hapa tuseme kwa mfano, kuna wakati mwingine umeanzisha kampuni ni kijana, alafu umeenda kuomba tenda, alafu unakwenda kuomba tenda, wanasema tunahitaji mtu ambaye atakuwa na experience ya miaka 5 kufanya hizi kazi. Mwenye kampuni ambaye imefanya miaka 5, wewe ni mwaka mmoja, automatically utajikuta ile hofu inatokea kukuonesha kwamba utaweza kupata. Lakini pia perspective nyingine tunaita constructivism perspective. Hii ni hofu ya kujitengenezea, ndio tunasema fear of unknown, yani unaogopa vitu ambavyo haviko. Mwambie bwana, wewe apply ile kazi unaweza kupata. Sasa mimi ninavyoona kwanza mwenyewe vigezo sina, lakini wanatangaza kwamba kesho kuna mtihani, unaona ushafeli, lakini hakuna wala hata vigezo vya kuonyesha kwamba unatakiwa kufanya. Yaani unaogopa kitu ambacho hakiko. Kwa mfano mtu unaweza ukamwambia ni vizuri labda safiri, labda kijana, nenda kwenye nchi, labda nenda kama Netherlands, nenda kama Ujerumani, ili unaweza ukapata angalau kushare na watu wengine mambo ya kibiashara. Utaona tu mwenyewe alishaanza kuogopa kwanza passport yenyewe sijui ilivyo.
Sawa, turudi huku dada pale, karibu sana.
Cha kwanza nahisi kwanza mtu mwenyewe kujiamini, amini katika kile kitu unakifanya, sababu kama kitu yani, kama kila kitu unakuwa unakiogopa, sidhani kama unaweza ukafikia ile ndoto ambayo unaitegemea. Hata kama huwezi, amini kile unakifanya, sababu hakuna kumi bila moja, iko tu.
Sawa, dada amesema hakuna kumi bila moja. Ni msemo mzuri sana na unakupa wewe hamasa ya kwamba uzidi kujiamini. Sasa tukirudi kwako Mr. Baraka, kabla hatujarudi kwa wanakijiwe, unahisi nini kikifanyika kitaweza kusaidia vijana wengi kuondokana na hili tatizo la hofu?
Okay, lazima kwanza pia vijana wajue kwamba hofu ina faida. Kwa hiyo si kila hofu tunaweza tukataka iondoke, sababu hofu ina faida mojawapo ya kukualert na kukuprotect.
Ndiyo.
Yaani hofu kwa mfano ikitokea kwa kijana ikamwambia kwamba hiki kitu huwezi, ama hiki kitu kinaweza ikaleta madhara, inampa nafasi nzuri ya kujipanga ili asiweze kukumbana nayo madhara. Kwa hiyo hofu ina faida yake. Hofu ambayo ni mbaya ni ile inayopitiliza. Kwa hiyo hofu kama nilivyosema mwanzoni ni ya kawaida kwa kila mtu anayo, lakini ikipitiliza sasa, kitu cha kufanyika kwa hiyo hofu iliyopitiliza ina namna mojawapo, mtu akishatambua hofu imepitiliza, moja ni vizuri kuonana na psychologist kuweza kumsaidia.
Sasa nini tufanye ili tufanye nini? Ndiyo.
Lakini pia ikipitiliza zaidi, tunasema kwenye treatment kuna hata medication, namna hata ya kuhusisha medication, mtu kutibiwa kwa namna ambavyo anaweza akapata medication na akawa vizuri. Kwa hiyo kwa hofu iliyopitiliza ni vizuri akapata msaada wa psychologist, akamwangalia kiwango alichonacho na akafanya treatment. Lakini pia kitu kingine hapo ni kuhakikisha kwamba kwenye mitazamo yote ile niliyoisema, akifika kwa psychologist, zaidi ya mitazamo saba ambayo siwezi kuirudia, atajua ni wapi hofu inatokea na ni ipi treatment yake nzuri ya kumsaidia aweze kutoka kwenye ile eneo kufikia eneo iliyo nzuri, kwa kupata elimu kama huyu rafiki yangu alivyosema, lakini pia kwa kukutana na watu tofauti tofauti, kushare ideas tofauti tofauti. Tunaona watu wengi wanaogopa kwenda kwa psychologist, lakini ni vyema sana kwenda na kupata nafasi ya kuzungumza naye.
Ndiyo.
Unaweza ukapata vitu vingi ambavyo vinaweza vikakusaidia kufikia sehemu fulani ama sehemu nyingine, na kukupa elimu namna unavyoweza kutumia uwezo wako kuweza kufikia malengo yako.
Sawa, asante. Asante sana Mr. Baraka. Amezungumzia kwamba wakati mwingine unashauriwa kukutana na wataalamu wa saikolojia ili upate kufahamu vitu vingi, lakini wakusaidie ili kuondokana na hiyo hali kama kijana endapo utakutana na hilo tatizo. Tumefikia tamati ya kipindi hiki cha Kijiweni Leo, na hii ni UoI TV, na leo tulikuwa tunazungumzia mada ya hofu, ambapo vijana wengi wamekuwa wakisumbuliwa na tatizo la hofu ambayo imekuwa ni kichochezi cha wao kushindwa kufikia ndoto zao. Nikushukuru tu kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki cha Kijiweni Leo. Jina langu naitwa Sarafina Senara. Usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ya UoI TV, lakini pia kushare, kulike na kucomment katika kutokana na kile ambacho umekitazama kwa siku ya leo.